Qur'ani tukufu ndo mpango mzima. Ukitaka dunia shikamana na Qur'ani, na ukitaka akhera shikamana na Qur'ani. Ndiyo. Naam.
Samahani shekhe. Mimi nimeagizwa na babangu nitafute ikunyanyue au ikubwage.
Ndiyo.
Kwa hiyo nikazurura we, nikazunguka we, nikazunguka vya kuzunguka mpaka nimetosha. Nikafika sehemu, nikafika katika meza ya wacheza bao, wanacheza draft. Nikasikia wanasema ikunyanyue ikubwage, kunyanyue kubwage. Mimi nikauliza, wakaniambia kunyanyue kubwage kura. Nikampelekea baba yangu, kilichonitokea.
She, baba yake huyo hapa ndo baba yangu mimi hapa.
Naam.
Kwa hiyo katutuma wote, hiyo ikunyanyue au ikubwage.
Iko sawa.
Sasa mimi hapa katika mizululo yangu na kutaka kutoa sare na blow, nikapita sehemu kwenye chimba fukua, nikagaiwa tunguli, ndo nikaambiwa ndo ikunyanyue au ikubwage. Hii hapa.
Aha. Ikunyanyue ikubwage siyo bodaboda. Ikunyanyue ikubwage siyo bajaji. Ikunyanyue ikubwage siyo tunguri. Ikunyanyue ikubwage siyo kura. Ikunyanyue ikubwage ni Qur'ani tukufu. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman, hakika ya Allah atawanyanyua watu kupitia kitabu hiki, wayadau bihi akharin, na atawabwaga watu kupitia kitabu hiki. Hivyo basi tukutane katika uwanja wa Mkapa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 insha Allah, ili Qur'ani tukufu ikatunyanyue, kwani Qur'ani tukufu ima ikunyanyue au ikubwage.